Wakazi wa eneo la Syokimau wamekuwa na wa punde zaidi kulalamikia hali ya miundo msingi kutokana na barabara mbovu za eneo hilo. Ziara ya wanahabari wetu kwenye eneo hilo ilitoa taswira ya masaibu ya wakazi wanaotembea na madereva. Huyo hapa Ode Francis na taarifa zaidi.
Hii ni barabara ya Chadi katika mtaa wa Syokimau. Barabara hii ilijengwa na KURA mwaka 2023 ila sasa imesalia hivi. Wakazi wanaopita hapa kuelekea kwenye barabara ya Mwananchi wanataabika. Madereva, wahudumu wa bodaboda na wanaotembea miguu wanapitia madhila si haba.
We are a disappointed lot, if I can say, because like this road, if you see it, it was just done a few months ago.
Hata ukiwa umeng'ara vizuri unaelekea kazini, unapata kwamba saa zingine gari zinaruka zinakumwagia maji kwenye miguu, na ukifika kazini hata pia umechafuka.
Inaarifiwa kuwa mwanakandarasi aliachia barabara hii ikiwa haina nafasi ya mwananchi kupitia wala mitaro ya kuelekeza maji.
The county government here is doing a lot of, I don't know.
Your local MP? Local
Makau, and we have never seen him. He's called Makau. We have never seen him as Syokimau people. Yes, and even the governor. We have cried to them as residents for them to come around and even just do the maraming, but they never show up.
Ndio hali ilivyo katika barabara zote za mtaa wa Syokimau. Magari ya uchukuzi yakitatizika sana. Baadhi ya barabara kama vile Mwananchi zimejengwa nusu na kuachwa katika hali hii.
Hata tunafikiria kuwithdraw magari hapa kwa hii barabara kwa sababu ile kazi tunafanya ni kazi ya rahisi, ni kazi ya hasara.
I'm paying a tax to the government, but the roads and the facilities they're providing is very poor.
Kinaya ni kuwa barabara ya kuelekea katika hospitali hii ambayo ilijengwa miaka 20 iliyopita haijatamatika. Kituo hiki cha polisi pamoja na afisi ya chifu zimesalia upweke. Niko katika barabara ya Mwananchi, mbele yangu ni barabara ya Link Road, barabara ambayo inaunganisha barabara zote saba ambazo ni za mtaa wa Syokimau. Hali ikiwa kama hii, wananchi wakisalia na maswali, ushuru wao unaelekea wapi? Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.